Afrika inaubebea ulimwengu mzigo wa tabia nchi, hali isiyo sawa. Hiyo ilikuwa kati ya kauli za Rais William Ruto katika ziara yake rasmi inayoendelea mjini Yokohama huko Japan. Akitaka zaidi kugeuza hali hii, Ruto alishukuru taifa la Japan kwa msaada wake wa muda mrefu kwa Afrika. Aidha, alisisitiza mchango wa mkutano wa kimataifa wa Tokyo kuhusu maendeleo ya Afrika TICAD kama nguzo muhimu ya ushirikiano wa maendeleo na ubadilishanaji wa kitamaduni.
Rais William Ruto amepongeza nafasi ya Japan katika kuchangia maendeleo ya Afrika, hususan sekta za miundombinu, nishati, elimu na uchumi. Akihutubia baraza la jiji ya Yokohama, alisisitiza nguvu ya ushirikiano wa Kenya na Japan na kuonyesha TICAD kama jukwaa la kimkakati linaloimarisha mahusiano.
Kenya deeply values Japan's consistent support in critical sectors: education, health, agriculture, energy, infrastructure, and security. These partnerships have been central to Africa's socio-economic progress.
Rais Ruto alilitambulisha jiji la Yokohama kama mfano wa ubunifu na maendeleo endelevu ya mijini, akidokeza umuhimu wa ubadilishana wa kielimu na kitamaduni kati ya taasisi za Kenya na Japan kama njia ya kudumisha ushirikiano na kuelewana zaidi.
We appreciate collaborative initiatives to promote science, technology, engineering, and mathematics. We call for scaling up exchanges under the Africa Business Education Initiative, the Timbuktu Initiative, the African Youth Program 2025, and joint research linkages between Japan and African countries.
Makamu wa Rais wa Kanda ya Afrika Magharibi na ya Kati wa Benki ya Dunia, Ousmane Diagana, alionya kuwa Afrika inakabiliwa na hatua muhimu ya mabadiliko. Akisisitiza wingi wa vijana barani, alihimiza uwekezaji katika rasilimali watu kama nguzo ya ukuaji wa baadaye.
Africa is at a turning point. With a rapidly growing youth population, we must invest in people to unlock the continent's full potential. This means prioritizing education, health, and job creation as pillar of inclusive and sustainable development.
Rais Ruto pia alibainisha kuwa Afrika inaubebea ulimwengu mzigo wa tabia nchi, hali isiyo sawa kwani inachangia asilimia 4 tu ya hewa chafuzi, lakini ikikumbwa na athari kubwa zaidi. Alitoa wito wa fedha za haki za tabia nchi ili kusaidia kukabiliana na athari hizo na kupunguza madhara yake.
Africa contributes barely 4% of global emissions, yet suffers disproportionately from climate change. Addressing this injustice requires equitable climate finance, predictable support for adaptation and mitigation, and urgent implementation. We urge Japan to champion climate justice and advance this agenda at COP30.
Kwa kuimarika kwa ushirikiano kupitia mifumo kama TICAD, uhusiano wa Kenya na Japan unatazamiwa kuchangia kwa kiwango kikubwa katika kuunda mustakabali wa kiuchumi na maendeleo ya Afrika. Glory Kadhure, Runinga ya KU, Nairobi.